Unataka kufanya nini? Siwezi kufanya chochote kile na wewe.
Kwa nini?
Jibu ni jepesi tu hapo. Kwa sababu wewe ni mwanamke wa kakaangu. Kwa hiyo siwezi kufanya mapenzi na mke wa mtu.
Unajua ni ajabu. Hebu nitazame nilivyoumbika. Alafu nakuja kutunuku wewe. Kwa nini usichangamkie fursa? Mwanaume lijali akipewa nafasi huwa anaitumia vyema. Vijana sasa wamefika mbali. Wanasema shemeji akikutunuku pita naye. Kwa nini unaogopa?
Sijaja hapa kufanya mapenzi, bali nimekuja hapa kwa malengo yangu binafsi. Kwa hiyo naomba ukae mbali na mimi. Na pia kwa hiki ambacho kimetokea hapa kimenifanya hata ile heshima ambayo nilikuwa na kuheshimu mwanzo nishushe kabisa.
Sawa, lakini naomba nipe sukari ya mwanangu. Please.
Unafanya nini chumbani kwangu?
Ni mimi ndo nimemuita. Maana siku saa najisikia vibaya.
Unaumwa nini?
Kichwa kinaniuma sana.
Kimeanza saa ngapi?
Muda.
Ulitumia dawa?
Hapana.
Kamchukulia shemeji yako mifupeni ama dawa tatu.
Mme wangu, unaenda wapi mme wangu?
Unaniuliza maswali wewe kama nani? Nisikilize. Mimi ndiye mwanaume ninayepanga kila kitu ndani ya hii nyumba. Na mimi huwa sipendi kupangiwa.
Lakini wewe ni mwanaume wangu, hutakiwi kunifanya nikuogope. Unatakiwa kunifanya kama rafiki ili niwe free nikiwa na wewe. Kwani nimekukosea nini?
Kosa lako ni kuongea upuuzi mbele yangu.
Moyo wangu umejawa maumivu.
Dawa za shemeji hizi.
Kuna kazi nafanya hapa. Chukua maji umpelekee. Hakikisha ana meza, kwa sababu shemeji yako ni mwoga sana wa dawa.
Sawa. Shika dawa zako. Unataka kufanya nini? Kama ukifanya upumbavu wote ule, nitamwambia blaza sasa hivi.
Unasema nitafanya nini?
Jitahidi kuchunga mipaka yako. Inaweza ikakugharimu wewe pamoja na ndoa yako. Kuwa makini.
Ndoa, ndoa, ndoani. Ndoa, ndoa, ndoani. Ndoa, ndoa, ndoani.
Karibu kae. Samahani. Naomba nisubiri dakika chache.
Sawa.
Okay.
Karibu mume wangu.
Nimekuja na mgeni. Naomba nipishe chumbani.
Sijakuelewa. Yaani mimi nitoke afu uingie na mgeni wako humu ndani?
Ndio. Kuna mazungumzo kidogo nataka kuzungumza naye.
Huyo mgeni wako wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Ah? Hivi mume wangu unanichukuliaje mimi?
Kwa sasa sina muda wa kujibu maswali yako wala kujibizana na wewe. Nilichotaka ni wewe unipishe niongee na mgeni wangu chumbani.
Sasa mimi sitoki na humu ndani hamuingii.
Jasi, nipishe.
Siwapishi.
Jasi, mke wangu, nipishe.
Sikupishi.
Ah, samahani kwa kupotezea muda. Karibu chumbani.
Moyo wangu umejawa na shida, moyo wangu umejawa maumivu. Ndoa, ndoa, ndoani, ndoa, ndoa, ndoani.
Mimi na wewe ni mke na mume. Kikawaida mimi natakiwa kuwa tayari kwa ajili yako muda wote, na hata wewe unatakiwa kuwa tayari kwa ajili yangu muda wote. Usiku uliotulia ni wasaa mzuri wa mimi na wewe kutimiza nguzo kuu ya ndoa yetu, na imani ndani ya usiku huu sitajutia kuwa na wewe kitanda kimoja. Mume wangu, naomba unipe haki yangu ya ndoa. Naongea na wewe mume wangu. Halafu kwa nini nikizungumzia habari ya tendo la ndoa unakaa kimya? Kama kuna shida niambie basi, nijue tunatatuaje.
Naomba tulale, tutaongea vizuri asubuhi. Sasa muda umeenda sana.
Ndoa, ndoa, ndoani, ndoa, ndoa, ndoani, ndoa, ndoa, ndoani, ndoa, ndoa, ndoani.
Mume wangu.
Umeamkaje mke wangu?
Salama. Sijui.
Safi, uko unasemaje?
Kwani umeondoka bila kuniaga?
Nimeona sio vyema kuamsha ukiwa uko usingizini.
Basi niage.
Ndio hilo tu. Malizika.
Mume wangu, umependeza.
Asante.
Nitakucheki time nyingine. Na asante kwa huduma yako ulinipatia siku ya leo.
We Jasi. Jasi.
Be.
Eti mke wa mtu unalala mpaka saa hizi, haujafanya usafi, haujanipikia chai. Mwanamke gani wewe ambaye hujielewi?
Samahani mume wangu, jana nimelala usiku sana, ndio maana nimechelewa kuamka.
Hata kama hujalala kabisa, mimi hainihusu. Nahisi njaa na naomba unipikie chai saa hizi.
Sawa, naenda kuandalia.
Mama! Mama!
Nilipokuwa sebuleni nimekusikia ukiwa unapiga kelele. Una shida gani?
Shida yangu ni wewe.
Nipo hapa. Unaweza ukaniambia unataka nini?
Kwa nini unanizuia?
Kwa sababu sitaki uvuke mipaka yako.
Sio kwamba navuka mipaka yangu. Hapa nilipo nina mimko ya ajabu. Please, naomba unipe ninachokitaka.
Hivi shemu, kwani una pepo la ngono au?
Haujui tu ninavyojisikia. Mwili wangu wote umejaa mihemko. Leo utoke humu chumbani mpaka unipe ninachokitaka. Yuko lazima uliaje.
Kama nimeingia humu ndani mwenyewe kwa miguu yangu, basi hakuna yoyote mwenye uwezo wa kunizuia mimi kutoka katika chumba hiki.
Ukipiga tu hata moja, utapiga kile kwamba unanibaka.
Hivyo shemeji ni chizi au taila?
Wende ikawa.
Ndani yangu kuna siri, nikisema utashindwa kuhimili, bora ibaki.